Wengi hutumia mapipa chakavu kwa kuhifadhi maji au taka ndani yake. Hata hivyo, visiwani Zanzibar, kijana Silima Borafya Silima ameamua kutunza mazingira kwa kugeuza mapipa chakavu kuwa fenicha za majumbani na kuingiza kipato.
Kitu kilichonisukuma ni kutunza mazingira, kwamba likishatoka halina thamani tena, kwamba mimi nimelirejesha kuwa bidhaa, kuwa na thamani zaidi. Bidhaa yenyewe ni kama kutengenezea sofa, kutengenezea kiti cha kukalia, dressing, mpaka kabati.
Kupitia karakana yake ndogo ya barazani chini ya jumba namba 2 kwenye eneo maarufu la Mchenzani, Silima amekuwa kivutio kwa watu wengi kutokana na ubunifu wake.
Mwitikio ni mkubwa sana, wengi hakutarajia kwamba pipa kuwa kochi, kuwa dressing, kuwa dining chair. Ni mwitikio ni mkubwa sana.
Tofauti na zile za mbao, fenicha hizi zinasifiwa na kupendwa zaidi kutokana na kukaa muda mrefu pasi na kuathiriwa na wadudu waharibifu.
Ubunifu huu ninavyozungumzia ni mzuri. Kwanza uko imara, ambao chuma ni chuma tofauti na mbao. Chuma kitadumu, utaondoka wewe, chuma kiko pale pale. Kubwa labda unaweza kusema sasa hivi nishachoka na design hii, cover hii, nibadilishe cover tu. Hailiwi na wadudu wala haitafuni. Na hapa kwetu Zanzibar hatuna mbao za kujivunia kiasi kwamba kama tutafanya ubunifu namna labda kubwa za kuzikia tu, mbao ya ubao wa kuzikia ndio tutaupata hapa kwetu. Lakini kwa umbao ya kutengezea viti hatuna. Kwa hivyo kubwa sasa hivi kutokana na huu hali ya ubunifu huu wa chuma chakavu pia inaweza kutusaidia, tutapata vya kukalia, tutapata madressing, makabati, vitu tofauti tofauti.
Je, suala la ubunifu linapewa umuhimu gani na vijana wa Zanzibar?
Swala la ubunifu kwa vijana hususan kwa upande wa Zanzibar kidogo bado halina mwamko mkubwa sana, kwa sababu vijana wengi bado hawajaamka katika swala zima la kuwa wabunifu, kwa sababu wengi wao wanafikiria swala zima la kuajiliwa. Na ubunifu kama unavyojua ni kwanza mwenyewe binafsi ujitume, yani ujitoe katika swala zima la ubunifu, uwe tayari kukifanya kile kitu.
Hata hivyo, kama ilivyo kwa wajasiriamali wengi nchini Tanzania, Silima hulazimika kufanya kazi hii kwenye mazingira duni, pia akikabiliwa na changamoto lukuki.
Changamoto yangu kubwa ni mtaji wa kuweka bidhaa, kwamba mtu akija aone ile bidhaa, lakini hawezi kuiona ile bidhaa kwa sababu mtaji wangu ni mdogo, haukizi haja. Mpaka mtu aje aeke oda ndo watu wengine waone, ndo mtu akipende kile kitu. Changamoto yangu kubwa ni mtaji tu.
Ni dhahiri kwamba ubunifu wa aina hii ambao huepusha matumizi holela ya miti unapaswa kuthaminiwa kwa kuwapa moyo na kuwawezesha ubunifu ili kuifanya Zanzibar kuwa visiwa vya kijani rafiki wa mazingira.